Jamani, ni wakati wa chumba cha mwari.
Eh.
Na somo yako niko hapa.
Haya, sakata limechukua mwili mpya.
Sasa leo kwenye chumba cha mwari jamani, unajua jamani, uungwana ni vitendo. Sasa uwezi uungwana ni vitendo jamani.
Mm, ndio
Kuna watu baadhi, si wote, sijui wanajionaje, sijui wanajikuta kina nani, yani sijui wanajipataje yani.
Mm.
Kwani hivi alikwambia kwamba haya ndio ushaolewa ndio tayari ushafika peponi, nani kakwambia?
He, wanafanyaje?
hapo sasa. Somo.
Katika vitu ambavyo hata kwenye vitabu vimeandikwa, vitabu vitakatifu, Biblia, Qur'an, ni suala la watu kupeana salamu.
Mm,
Yani yule baba na yule mama hawasalimiagi watu, mama wale. Hey, yani wasalimii watu. Kama kitabu kitakatifu kinakuelekeza tu kwamba hata kama ukiwa kwenye gari, simamisha gari yako, shusha kioo, wasalimie watu.
mm,
Sasa wewe watembea tu kwa mguu, uwasalimie watu usoaguzo kitu gani?
mhm,
Jamani, kuna watu wakishajua kwamba ndo kashaolewa, yeye tena ndo anajiona yeye ndo kashakamilika, pepo hii hapa kashaipata.
Hmm.
Yani yeye duniani shida yote hana, maradhi hayatompata, mbu hawatamuuma, panya hawatoingia ndani ya nyumba yake wakala makochi yale, yani chochote kile, hata nzi hasogei. Anavyotembea, anavyoringa, anavyojiona, hata watu barabarani hawasalimii,
mm,
kwa sababu tu mke wa mtu, kwa sababu tu mume wa mtu anapita huko
Kaolewa, engagement ring iko hapa ya ndoa, tamueleza nini?
na mikono tu
Mtosi huyo saa hiyo hapo sasa.
libaba, utaliona linatembea. Jirani yake tu hivi, nakwambia, jirani yake tu hivi, hata salimia nini?
Mie
Mm.
Wewe umeolewa, una pesa zako, sijui una nini zako, mwisho wa siku hivyo unajua jeneza zako nani atalibeba eh?
Mhm.
Na kwa taarifa yako tukwambie tu kitu ambacho ukijui wewe mwanadamu ambaye leo bado unapumua, lakini madhari pua yako inaangalia chini, basi safari ya kurudi udongoni inakuhusu.
Mm.
kweli.
Hawa ambao leo wewe ndio unaona watu, hawa ambao leo wewe ndio unaona salamu yako wao ndio wanatakiwa kuipokea, ama salamu yako unapoitoa wao ndio wanafaa kusalimiwa nawe, basi kwa taarifa yako sisi tukwambie kwamba jeneza yako wala hawatolishika nini kulibeba.
Mm.
Ilo kaburi lako tukwambie tu kwamba wala hawachimbi hata,
Wanachimba wengine
sijui unanielewa? Maana pengine hata ule mchanga ule wa hivyo wala sikuwekee, maana kwenye listi wala hutotajwa, maana wewe wa mbali sana. Atatajwa mkewe au mumewe, watoto wake, baba na mama yake kama atakuwepo, au ndugu atakuja kuchomeka chomeka mashada.
ndio
Sasa wewe kina kukucha nini? Yaani hivi kwani kumsalimia mtu shingapi? Umepita mvuu, umekuta watu jamani, ukawasalimia sasa hizi. Unapungua nini?
kwa lazima
Ni ungwana. Kwa sababu haya yote tunayoishi, tunayoyafanya ni vitu ambavyo tunaelekezwa. Ukienda kwenye imani ya Kikristo, ukienda kwenye imani ya Kiislamu, maelekezo ni hayo.
jamani.
Kuna siku dada mmoja bwana, mimi niko zangu nyumbani nimekaa pale nje. Yule dada akapita, akaenda kule mpaka mwisho. Alipopita alikuwa hajaniona, macho sijui aliyafumba.
Mm.
Nikamtizama tu.
Mm.
Akaenda tena akarudi vu. Akarudi tena, akafika mbele kasimama, naona anapiga hesabu, akarejea pale nilipokuwepo.
Asante.
Mnamwangalia hivi.
Mm.
Samahani dada. Da saizi. He?
Sijaziandika.
Nikamuuliza, kwanza nikashtuka sana. He? Ndio umeniona?
Hapo chache
Nikamuuliza tu, ndio umeniona? Dadangu samahani.
kama nakuona somo.
Kuna njia huku inatoka. Nikamwambia mwenyewe mgeni kaa wewe. Wewe niambie mtu namna hiyo unamfanya, ndio wewe unamfanya nini?
Kianali kweli ndio.
Kwa sababu mimi mwanzo nilijua bubu yule hazungumzi.
Mm.
Hata bubu angekupa alama za vitendo.
Au hana macho haja kuona hivyo.
Nikasema labda pengine huyu ana tatizo la uoni.
Mm.
Anasikia vizuri, anaongea vizuri na anaona.
Na anaona vizuri.
Mi alinikuta siku moja Gongo la Mboto pale.
Ilikuwaje?
Nilikuwa sijasalimia.
Ehe.
Nikaenda nikarudi, kuna mahali nilikuwa naenda nikishuka pale Gongo la Mboto mwisho inabidi nipande.
Afu sio tabia yako. Ilikuwaje?
Nilipitiwa tu, kweli sio tabia yangu. Mi lazima nisalimie.
Najua.
Kabisa.
Nikapita nikarudi, nikaenda nikarudi. Nikaona zile daladala ninazotakiwa nipande kwenda huko nakokwenda sizioni. Nikawakuta vijana majanki wamekaa pale. Nikamwambia samahani kaka zangu, nataka nipande daladala zinazoenda wapi sijui huko. Nikamwambia kwamba nenda kule. Nikaenda nikarudi, nikaenda nikarudi. Kuna mmoja akanihurumia akaniambia, dada njoo. Hawa wamekupoteza hata sio gari zinapandiwa kule lakini hujasalimia.
Aibu.
Ndio.
Aibu. Nikamwambia jamani, naomba mnisamee jamani, mwenzenu mambo mengi kichwani. Nikawaomba radhi, ndo wakanionyesha pa kupandia hizo dada.
Kuna siku sasa kuna mtu kaangusha pesa. Alipita mwanzo pale. Hajasalimia watu. Kaangusha pesa na kisimu chake kidogo dogo, ndio vinaitwaje hivi visimu vidogo vinaitwaje?
Swaswadu.
Kiswaswadu. Kakiangusha kwenye kaanguka ndizi kwa 50,000.
Ndio.
Bibi kaenda huko kikirikiri. Kaenda sasa kashajipata kwamba hanazo pesa mfukoni na simu haipo, anarudi.
Haioni.
Anatafuta tafuta. Anatafuta tafuta. Na watu tumetulia tumwangalia. Anatafuta tafuta. Kuuliza anashindwa maana alipita mwanzo hajatusalimia.
Ndio.
Na si kimya wala hata tujamwambia. Kabaki anaona jasho linamtoka. Sijui alikuwa kwenda kulipa deni, anajua mwenyewe. Sio alikuwa anakwenda kujaliza kodi, ikawaje hiyo vipi?
Ikawaje?
Uungwana ni vitendo mama, uungwana sio maneno.
Mkamwacha.
Tukamwacha na balaa lake.
Sasa wewe kama malaika tu Gabriel alivyomtokea Mariamu kumpa kwamba atabeba mimba kwa ujazo wa Roho Mtakatifu, alimsalimia.
Sasa wewe nani?
Salamu Mariamu.
Wewe nani?
Kwa jina wake na kitosi hapa.
Wewe nani usisalimie? Eh? Wewe nani usisalimie?
Malaika tu anasalimia.
Eh. Mama, kuna watu mama wakitembea hawasalimii watu.
Nakwambia kajaliwa uzuri, nakwambia kajaliwa shepu, kute ndo
Wapo.
Shepu kitu gani bwana wewe?
famous, anajulikana na jina kubwa.
Nani asiyekuwa na shepu? Nani asiyekuwa na shepu? Kila mtu ana shepu yake tofauti, shepu zinatofautiana majina.
Ndio wengine juu wakubwa, si chini wadogo, lakini naye pia shepu.
Kama wewe shepu yako namba 7, kama wewe shepu yako namba 7, mwenzako namba 2.
Sio kwa kutofautiana majina.
Habari ndio hiyo.
Ndio. Kuna namba 9, namba 8, namba 1.
Mara utasikia yule pale ana umbo la Simba. Oh, yule pale sio ana umbo la kitunguu.
Shepu.
Kitunguu maji, lakini zote shepu.
Ilo umbo kama la kitunguu nyie.
Ila itakuwa zuri.
Ndio kitunguu maji, ndio kizuri
We, kitunguu maji kilivyo.
Sijui
We, kipo hivi afu umejaa.
Juu si mwembamba.
Yaani unakuwa kishingo kidogo, afu kote umejaa unalingana.
Ile ngoja pale
Wewe shingo tu ndo ndogo.
taki kalori
palipoanzia pale si ndio kiuno?
Ndio.
Pale kiuno na hips na makalio.
Kwani kitunguu si kiko hivi afu kipo hivi?
Sasa hiyo
Kwa hiyo pale kile kishingo tu kote kwingine umeukosa hizi moja. Shepu ya ajabu, bado sijakutana na mtu wa shepu ya
mazito.
mwenye shepu kama tango naye shepu.
kitunguu. Hatari.
Watango ila kaka vizuri.
Tango ndo ki English figure kile.
Kanyooka tunywa.
Ile ndo English figure yenyewe.
Sio kwa kunyoka kule.
Ndio.
English piga wapi na
Sasa hivi yenye nafuu bilinganya.
English figure ile tango.
bilingana na tango vile vile, sema fupi
Bilinganya yenyewe nzuri.
Twende kwenye matunda, ngoja kwenye matunda.
fupi.
Shepu kama papai.
Ne papai zuri. Si huku umeshuka shuka mpaka hapa afu ume.
Kwa mmehamia kwenye shepu, yani sijaelewa. Mmefikaje huko mlikofika?
Maana kuna mtu anajipata anajiona sasa anajifananisha, pengine yeye yuko kana nanasi. Sasa anajichukulia ule utamu wa nanasi na ule uchachu wake ndio yeye alivyo. Anaona niwasalimie nyie ya nini? Watu wenyewe mpo kama mabungo. Yaani ulo wa kwenu mpaka mtoe pilipili ndio mnanoga, ndio mnachachua watu midomo.
Ui. Somo we bala.
Jamani, uungwana vitendo.
Somo we wa moto au poi mama.
Uungwana vitendo. Usilete ubabaifu mtu mwenyewe shepu yako kasi ya Mariam Kitosi.
Mama yangu.
Tupunguzie dozi kidogo.
Hao nao pia wamo. Maana kuna tena wale sijui tena mimi nakwambia wewe unakuta wana matatizo wana mabudu ya midomo. Ndio maana kwa sababu wewe kama mzima umekamilika uko timamu na akili zako pia zote zimo. Unasalimiwa kwa nini uitiki? Una shida gani?
Jamani. Dunia ina mambo hii nyie.
Jitu ulipo tu nakwambia kisirani 24/7.
Kuringa.
Unaringa unamringiana? Ukienda kwa msalani unatoa almasi wewe. Mbona unavyotoa vinanuka mwenyewe pua unaibana?
Hapo chacha.
Harufu imekuzonga japo vya kwako mwenyewe unavitoa.
Somo.
Kitu gani?
Kwa kweli mimi namuelewa Somo.
Uungwana vitendo jamani.
Ni kweli kabisa.
Unaposalimiwa salimika, itikia salamu. Unapokuta watu wamekaa wasalimie, na wewe uliyesalimiwa nawe itikia. Sasa unakuta kuna mwingine anaitikia tumboni. Mwisho wa siku ndio maana unaona siku hizi watu wengi wana matatizo ya matumbo yao wamejaa gesi. Za saa hizi unakuta mtu tukaitikia za saa hizi jamani. Sasa mnanzomea ama vipi?
Tumegombana.
Kitu maana mtu unamuuliza, mimi nina tabia. Nakusalimia ya kwanza leo.
Una test.
Nakusalimia ya pili.
Nikikusalimia la tatu mama, bado unaniletea istizai, utajua hujui salamu yangu uipati. Na siku utakaonisalimia wewe wala sitakuitika. Tena nitakushangaa kwanza, nitakutazama, nitakushangaa mwili mzima, alafu ninaondoka.
Habari ndo hiyo.
Nasimama kabisa ninakushangaa kwamba kulikoni, limekuta lipi?
Kama mbwai na iwe mbwai.
Habari ndio hiyo. Watu wana tabia mbaya, tabia mbovu. Mtu tu basi kwa sababu tu ana uwezo wa kunywa chai asubuhi na vitumbua viwili, mchana akala ugali na matembele, jioni ana uhakika tu wa kula zake ubwabwa na maharage, basi anajiona yeye maisha kashapatia.
Pasta tayari.
Acheni ubabaifu. Salimieni watu. Mnaposalimiwa na nyie itikieni salamu. Acheni habari zenu. Sijui mnaendesha magari kwa shughuli ya wenzenu matairi kwenye maji michafu, litakuta jambo. Nakwambia hivi. Acheni habari zenu. Unakuta mwingine kwa sababu tu kajaliwa nyama mwilini, basi anawababaisha watu na nyama zake, hataki kusalimia watu.
Aka. Ndio ana shepu, ana makalio makubwa.
Kuna mwingine maskini wa nyama udari wa mifupa. Yeye anawababaisha watu na mifupa yake, kwamba ukimleta ubabaifu atakugonga utaumia.
Ehe.
Acheni habari zenu, salimieni na mkisalimiwa salamu itikieni.
Inatosha dozi somo.
Kieni.
Limetuingia si wenye nyama zetu.
Zanzibar Stars wanakuambia kama wema. Kama wema unauzwa.
Ah, jamani wimbo.
Wewe ungekuwa nani? Wema ungekuwa unauzwa.
Mimi ningekuwa milionea.
Lita ungekuwaje?
Ka. Na sasa hivi yani sijui hata ingekuwaje.
Mimi sina roho mbaya mwenzenu.
Bilionea, trilionea. Eh?
Jamani, jamani, hebu achia kitu hicho mama.